Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya upendo ya Original East Media. Ni yule yule Sauti Serana. Story hii bwana ni story ambayo tunaweza kusema kwamba siri imefichuka. Siri imefichuka inamhusu mwanadada Tueni. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa umbea tangu enzi hizo, hili jina itakuwa sio geni kwenu. Kama mnamkumbuka, huyu mwanadada alikuwa anaishi South Africa. By that time alikuwa anafanya biashara ya udangaji South Africa, lakini katika hiyo biashara yake aliweza kuikuwa kama kopi ya Wema Sepetu, na ikafikia hatua akawa anafanya anavaa mawigi na kupozi exactly kama Wema Sepetu. Na wale mnaofuatilia vizuri, alifikia hatua akawa anamdate Romy Jones, na hatukujua mapenzi yao yaliishia wapi, lakini ni mwanadada mjini sana. Na kama pia mnaofuatilia umbea zaidi kwenye hii Original East Media, huyu ndio mwanadada aliyofanya S2 Kids kuweza kupigwa sana na kuweza kubakwa the other day. Kama mnakumbuka ile sakata la uvamizi studio liliishia juu kwa juu na polisi hawakufanya statement yoyote, ni kwa sababu ugomvi wao mkubwa ulikuwa ni wa demu ambaye ni Tueni. Tueni alikuwa na kigogo wake ambaye ni sponsor. Sasa huyo sponsor akajua kwamba Tueni pia anatoka na S2 Kids, kwa hiyo ndio vurugu zote zile kutokea mpaka watoto wa watu wakafanyiwa vitendo vya ajabu wote waliokuwa pale studio. Hii sio mara ya kwanza sponsor kumpiga msanii kwa sababu ya mademu. Hata tunakumbuka story ya Whozu tuliileta hapa, tukaambia kwamba Whozu kanyolewa nywele na sponsor wa Tunda, na mwisho wa siku Whozu mwenyewe amefanya interview na akaanza kuconfirm hizo story, akasema kwamba baada ya Whozu kunyolewa nywele Tunda aliamua kumwacha huyo sponsor for good na akamwomba Whozu msamaha. Kwa hiyo story nyingi ambazo huwa tunazileta huwa zinakuwa zimefichwa, lakini mwisho wa siku huwa zinakuja nje ya pazia. Sasa bado hatujafikia kwa nini, hatujawaletea kwa nini tumemleta Tueni siku ya leo. Bana, siri ya Tueni kutaka kumdagia Diamond Platnumz imeshtukiwa na imeletwa na best friend wake wa karibu. Tueni ambaye sasa hivi tulikuwa tunajua anatoka na S2 Kids, unaambiwa kwamba ametangulia Ethiopia Addis Ababa kwa ajili ya kumsubiri Diamond Platnumz, na amefikia kwenye hoteli ambayo ameshachunguza kwamba Diamond Platnumz atafikia pale. Ni mtindo wa wadada wengi wa mjini huwa wanafanya staili hiyo, wakijua kwamba unasafiri siku ya Jumanne, wanakuwa na marafiki kwenye air ticketing companies. Kwa hiyo wakijua kama unatumiaga kampuni fulani kukata tiketi, basi huwa wanakuwa na contact na watu, wanajua tarehe unaosafiri, ndege unaotumia, muda, na wao wanakata the same flight, same seat. Kwa hiyo mnajikuta mmesafiri wote na the same destination, na wanasema wote coincidence, mmetoka kwenye ndege moja mnajikuta kwenye hoteli moja. Lakini kwa Tueni yeye ameachia siri kwa rafiki zake, akawaambia kwamba yeye anaenda Ethiopia na ni lazima atoke na Diamond Platnumz ili aweze kuvujisha video na picture. Na baada ya kuwa amesema kitu kama hicho, wapenzi wa bunge, usikae ukamwamini mtu ambaye ni best friend wako, kwa sababu hawa ambao ni best friend wake wameweza kutuma screenshot chat za Tueni na video wakipiga story na Tueni kwamba ameenda kumtarget Diamond Platnumz Ethiopia. Na of course amekuwa akiposti location, video na kila kitu kwamba yuko tayari Ethiopia, ili siku zikivuja aseme kwamba Diamond alimtanguliza. Simple question zo itakuwaje? Kwa sababu huyu Tueni ameshatoka na Romy Jones, na itakuwaje sasa kuweza kwenda kutoka na Diamond Platnumz? Ila haitakuwa kitu kipya kwa upande wa Wasafi, kwa sababu wote mnajua kabisa kwamba mtu kama Rukia ambaye alikuwa ameshatoka na Rayvanny, baadaye akazaa na Lukamba, mwisho wa siku akaja kuwa wife wa Mbosso, na leo tena tunavyoongea ameachwa. Sasa sijui kwa nini Wasafi wanafanya hivyo, kwamba ametoka na Rayvanny kaja kuzaa na Lukamba, sasa hivi ni wife wa Mbosso. Ni vitu fulani ambavyo ni very very confusing, lakini kwa upande wa Usafi naona ni kawaida kabisa kabisa. Uliona pia Wolper ambaye alikuwa na Diamond Platnumz mahaba kama yote, mwisho wa siku alikuja kutoka na Harmonize na alikuwa anapiga na denda mbele ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwao nadhani si kitu kipya sana, kwao sio big deal sana. Unaweza ukatoka hapa ukahamia hapa na ukaenda kule, ni wewe tu, wakati wako na muda wako. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media waweza kukuletea umbea kama wote. Usisahau kutusapoti kwa kuhit subscribe button, notification bell, na ubaki hapa hapa kwa umbea kama yote. Bye bye, mimi na sign out, sauti yenu Sarah.